Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amesisitiza kwamba mpango wa kuhakikisha kuwa Ikulu inapata eneo bora na la kisasa la kuabudu bado ungalipo, akieleza kwamba kanisa ambalo wafanyikazi wa Ikulu wanatumia ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya wafanyikazi hao. Rais ambaye amezungumza hayo alipohudhuria Ibada ya Jumapili katika kanisa hilo amesema waumini wengi hulazimika kusalia nje wakati ibada inaendelea. Isaac Musyoka na taarifa kamili.
Miezi chache baada yake kukashifiwa vikali kutokana na mpango wa kujenga kanisa la kisasa katika Ikulu ya Nairobi kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2.
Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini?
Rais William Ruto ameshikilia kuwa mpango wa kutafuta eneo bora la kuabudiwa na wafanyikazi wa Ikulu bado ipo, akieleza kuwa kanisa wanaloabudu sasa ni kidogo ikilinganishwa na idadi yao, wengi wao wakilazimika kukaa nje.
Tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound.
Alizungumza haya alipohudhuria Ibada ya Jumapili katika kanisa hilo, ikiwa ni mara ya kwanza ya kiongozi huyu kuonekana kuhudhuria ibada katika kanisa hili la Ikulu. Rais ameendelea kutetea mpango huo akisisitiza kuwa Ikulu inafaa kuwa na kanisa kubwa la kisasa ili kukidhi idadi ya wafanyikazi wa Ikulu.
Asante sana kwa wale wanatusaidia kuendesha chapel hii yetu hapa katika mahali tunapofanyia kazi sisi wote, na tunafurahi sana ya kwamba tuko na mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Usemi huu wa rais ukija licha ya Mahakama Kuu kusimamisha mipango yoyote ya kujenga kanisa la kudumu au jengo lolote la kuabudu katika Ikulu.
One of the shortest articles, there is no state religion.
Recognize our institution. If you want to commit a constitutional impeachable offense, then continue with state thinking.
Rais Ruto aliwataka Wakenya kuishi kwa umoja na kutokubali kutengana, akiwarai kuzidi kumtumainia Bwana ili akomboe taifa hili.
Asanteni sana. Sitaki kusema kuzidi hapo, nataka niombe tu ya kwamba Mungu atujalie, tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake, ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation.
Isaac Musyoka, Undugu TV.